Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, nimekuja hapa katika maeneo ya makaburi kama namna unavyoona kwa macho yako. Lengo la mimi kuja hapa ni kuja kukupa nasaha wewe ndugu yangu Muislamu na kukutahadharisha wewe ndugu yangu Muislamu kutokamana na sifa ya kibri. Wengi katika sisi wanadamu baadhi yetu tuna kibri. Na kitu kinachotupelekea tuwe na kibri ni kwa sababu eti tuna mali, elimu, uzuri, cheo. Ndugu zangu hawa wote, ndugu zangu ambao nawaona hapa, wote wamezikwa. Zote hizo waliziacha hapa katika dunia na leo wapo katika tumbo la ardhi. Kibri kitakupeleka wapi ndugu yangu? Katika hii dunia uwe na kibri, lakini mwisho wake ni kaburini. Uwe na kibri, jigambe, jisikie, kataa haki, wadharau watu, lakini hapa ndiyo mashukio yako. Na ukitaka kumjua mtu ana kibri, utamjua kwa sifa mbili. Mtume sasa anasema alikibru batulu haqi wa raqatu nas. Kibri ni kuikataa haki na kudharau watu. Ukimuona mtu jambo la haki yeye ulikataa, watu wanamfahamisha, wanamwelekeza, bwana usawe ni huyu, hivi ndio haki, yeye anakuwa ni mshindani, anakataa. Jua yule mtu ana kibri. Wa khubtu nas, na kudharau watu. Kuna mtu yeye kazi yake ni kudharau watu, ni jitu lina madharau. Basi elewa ya kwamba mtu yeye ana kibri, ana kibri katika moyo wake, haingii peponi. Yule mtu ambaye kwamba katika moyo wake ana uzito mdogo wa kibri haingie peponi. Mtume Muhammad SAW anasema mtu aina hiyo. Ndugu yangu, kibri kitakupeleka wapi? Narudia tena kukwambia kwa mara ya pili, hebu angalia kwa macho yako hawa ndugu zetu leo tumewazika, wapo katika tumbo la ardhi. Kwa mimi na wewe, njia ni hii, ni hili. Kulu nafsi dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Kiburi chako hakitakupeleka popote, mwisho wako ni katika kaburi. Tujirekebishe tabia zetu, tuishi katika maisha ambayo kwamba atakayoyaridhia Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad SAW alaihi. Tuombee katika nyoyo zetu kibri ili tupate kufaulu. Mwenyezi Mungu atuepushe na kibri. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullah.